Kwa majina mimi naitwa ndugu Charles Yona Danga. Haya majina ya Charles naweza nikasema kwamba ni jina ambalo ni la ubatizo, lakini jina ambalo nilipewa na wazazi wangu na ambalo linajulikana wakati niko skuli au niko shuleni ni Chauka Yona Danga, mtoto wa tatu wa marehemu mzee Yona Danga. Mimi nimezaliwa mwaka 1954 mwezi wa pili tarehe 25. Kulingana na matatizo ya enzi zile, kipindi nilichozaliwa mimi ni cha mkoloni, elimu kidogo ilikuwa ni tatizo. Lakini namshukuru mzee wangu amenijitahidi. Mwaka 63 alinipeleka shuleni nikiwa kidogo nina umri kidogo ambao umepita kwa kiasi fulani. Ninakumbuka wakati niko shuleni, kwa bahati mbaya sana au kwa bahati nzuri, marehemu baba yangu alipata matatizo ya ugonjwa. Yeye alikuwa ni fundi seremala pale mjini Chanika Handeni, ambapo ndio shule niliyozaliwa, niliyosomea, na ndio eneo ambalo nililozaliwa na ndio eneo ambalo mimi nimekulia pale.
Ndio.
Lakini ugonjwa ule ulimsababisha mzee aje achukuliwe na marehemu kakaangu. Wakati huo kaka alikuwa anaishi Moshi, ili akamuuguze hospitali ya Mawenzi. Mzee hakuwa na pesa enzi zile, kwa hiyo ilibidi aongee na mhindi mmoja pale Chanika Handeni ambaye anaitwa Isaka Skandari.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Huo ni mwaka 1968 kuendea 69.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na hiyo issue ndio iliyosababisha mimi nisiendelee na masomo. Akaweka rehani lile shamba kwa ule muhindi kwa gharama shilingi 400 za kipindi hicho, akiahidi tu kwamba atakapokuwa amerudi na kupata nafuu basi atalipa ile pesa na kupata shamba lake.
Na hiyo 400 kwa yani kipindi hiko ilikuwa ni sawa sawa na shilingi ngapi ya kisasa?
Lile shamba, kumbuka shilingi 400 za mwaka 1968 69, uhuru bado ni mchanga, ilikuwa na thamani kubwa sana. Ni shamba la ekari 11, limetoka bondeni mpaka juu kabisa. Nadhani kijiji nilichozaliwa sijakitaja, lakini watu wajua kabisa kwamba mimi ni mzaliwa wa pale Chanika Handeni kwa Bilali, maeneo ya kwa Seuta. Ukitoka kwenye bwawa la maji ile nzima ambalo ndio tulikuwa tunatumia maji, kuna shamba kubwa sana la mikoroshi la ekari 11 linatoka bondeni huku linaenda mpaka barabara ya juu ya Korogwe. Shamba hili lilipakana na shamba moja la mzee mmoja anaitwa Mzee Bilali, na sehemu ya huku bwawani lilipakana na shamba moja la mzee mmoja alikuwa anaitwa Sahadija. Alafu juu kabisa bomani kulikuwa na shamba la mikoroshi. Kwa hiyo shamba la babangu mimi na shamba lile la serikali pale Handeni Chanika la bomani ndio mashamba tu ambayo alikuwa na mikoroshi. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa na mikoroshi, michungwa, miembe, ni shamba kubwa. Unaona bwana, likawa na hiyo gharama ya shilingi 400 za kipindi hicho. Basi kulingana na matatizo ya mzee na alipokuwa amepata nafuu, hakuamua tena kurudi maeneo ya kule Handeni Chanika. Akaamua kurudia kwao kwenye asili yake, kwa sababu mzee mimi ni Msambaa, mama ni Mzigua. Kwa hiyo ikabidi arudi Usambani maeneo ya Mombo, akaweka maskani pale, akaendelea kuugua mpaka kifo chake. Kumbuka kipindi hicho mtangazaji, nilikuwa bado ni bwana mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo nilishindwa kwamba nifanye vipi mpaka nije niweze kurudisha zile pesa. Wakati mzee ni mgonjwa, mama ni mtu mzima, mimi mwenyewe bado ni mdogo, shule nimeshindwa. Basi huku na kule, mzee wakati anataka kuaga dunia akaniambia, mwanangu, mimi nakufa, lakini kwa mzee Isaka Skandari tumeahidiana kuachiana lile shamba kule Handeni kwa shilingi 400. Mtakapokuwa mmekuwa tayari mwende Chanika mkaongee na ule mhindi. Ndugu mtangazaji, kulingana na changamoto za maisha mpaka leo hii nashindwa kuelewa kwa nini nashindwa kwenda Chanika. Mimi nishasafiri sehemu nyingi mpaka nje ya nchi, Nairobi, Eldoret, mikoa mingine, lakini nimeshindwa kufika pale. Sasa katikati ya mwaka 1900 kama na 84 au 85 nikapata taarifa kwamba bwana, lile shamba hivi sasa linamilikiwa na Waziri Kigoda. Mtu mwingine akaniambia sio yeye, ni baba yake Omari Kigoda. Kasema basi kama ni hivyo, inawezekana yeye ameenda kwa ule Muhindi ndio ameuziana au amebadilishana. Kwa hiyo siku yoyote Mungu atakapokuwa amenijalia, nitakwenda kwa yule Muhindi niende nikamuulize kwamba bwana, vipi ulipeana shamba na mzee wangu mzee Yona Danga Lusese? Kwa bahati mbaya yule bwana mheshimiwa au yule Muhindi amefariki naye hayupo duniani, maana ni siku nyingi, na watoto wake nasikia wenyewe nao pia kule Handeni hawapo, wako Tanga mjini, sijui wako Tanga mjini sehemu gani sielewi. Lakini kiukweli mtangazaji, lile shamba limepotea katika mazingira tatanishi. Mpaka hapa ninapoongea sijui kwamba nianzie wapi ili niweze kuhakikisha ile shamba mimi ninalitia mikononi mwangu, kwa sababu eneo lile shamba lote lishakuwa hivi sasa kama ni mji na ni mji.
Nalipata.
Na nasikia kuna hoteli moja inaitwa hoteli ya Bwawani ambayo kajenga marehemu Waziri Kigoda, unaona bwana iko kule, na ile shamba limekuwa kama vile ni makao au makazi ya mji. Mji umetanuka sana kwa kweli, inaniuma, lakini sina jinsi kwamba ninafanya vipi. Tumekuwa masikini mimi na wadogo zangu ambao nimeachiwa na baba, lakini ile mali imepotea, haijatusaidia chochote mpaka leo hii. Nadhani kwa hayo, ndugu mtangazaji, niache tu namba zangu za simu ikiwezekana kama kuna mtu anaweza akawasiliana na mimi ili anipe huo msaada basi, kwa sababu mpaka hivi sasa lile shamba ni kama liko ndotoni kwangu.
Labda mpaka sasa hivi umefanya jitihada gani kuweza kulirudisha hilo shamba?
Mtangazaji, sijafanya jitihada aina yoyote mpaka hivi sasa, isipokuwa tu nimeamua kwamba hizi habari sasa nijaribu kufuatilia, japokuwa mimi sasa ni mtu mzima, kwa sababu nina miaka karibu 68 au na 7, ni muda mrefu, na watoto na wajukuu na wanangu wengine wako Nairobi, wengine wako Arusha, wengine wako nyumbani Mombo. Kwa hiyo
Ulijaribu labda kuwashirikisha ndugu, jamaa au watoto pia?
tulijaribu kukaa kikundi, mimi na wadogo zangu ambao ndio tumebakia, tuko kama wanne hivi kwa sababu katika watoto 11 wa marehemu mzee Yona Danga tumebakia wanne, wengine wote wametangulia mbele ya haki. Tulijaribu kuongelea hilo, akasema sasa kaka unafanyaje? Nikamwambia mimi cha kufanya sina. Nasikia ile shamba hivi sasa ukifika si shamba tena, ni mji. Lakini nahisi nilivyoambiwa, japo kwa sina uhakika, shamba lile liko kwenye milki ya Kigoda. Huyo ndio ambaye anaweza akatupa changamoto tukajua kwamba tunaanzia wapi. Vinginevyo basi tusamehe kwamba hiyo mali ishapotea. Unaona bwana. Sasa hii imekuwa kama ni bahati mtangazaji, katika kupita kwenye kitaa umenikuta hapa. Mimi naendelea na kazi zangu za ushonaji kama hivyo unavyoona nguo hizo hapo. Ni ofisi tu ndogo lakini ndio inaonipa riziki. Unaona bwana. Kwa hiyo najaribu pia kuwakaribisha hata wateja. Nadhani eneo hili wanalijua. Unaona bwana. Hiyo ndio changamoto ambayo imenikuta, au changamoto ya marehemu mzee wetu ambaye ametangulia mbele za haki, iliyosababisha sisi tupoteze ule urithi kule Handeni Chanika.
Naam, mtazamaji wa B24 Online TV, ni kama ulivyomsikia mzee ana haso sana kupata hilo eneo ambalo limepotea miaka ya nyuma, miaka 60 nadhani, 68, 68 nadhani tangu imepotea, na
9 mpaka 70.
anasema kwamba ambaye anaweza akaweza kumsaidia kuweza kupata hilo eneo anaweza kuwasiliana naye. Nadhani ataacha mawasiliano yake hapa ya namba za simu, lakini pia anataja na mtaa ambaye anapatikana zaidi na kazi zake ni kama hivyo unavyoona, anajishughulisha na shughuli za kushona aina zote za mitindo.
Unaweza ukatuachia mawasiliano yako sasa, ili yeyote ambaye anaweza au aidha na chochote cha kuweza kukuwezesha kuweza kupata hilo eneo ili aweze kukutafuta.
Mimi ninachoomba ni kwamba ile eneo kama kuna uwezekano wa kulipata basi lipatikane, au kama kuna uwezekano wa kupata fidia aina yote, kwa sababu imeshakuwa ni mji, basi ifanyike hivyo. Ikishindikana basi walimwengu watalichukua hilo, akiweza kunisaidia wanisaidie kwa hali yote. Mimi ni fundi mzuri tu, nafanya kazi zangu za kiufundi, niko Dar es Salaam miaka mingi. Kwa hiyo kwa namba zangu za mawasiliano ni 0617 84 86. Charles Danga au Chauka Yona Danga kwa jina ambalo wanalijua wakazi wa pale Handeni Chanika. Jina la Charles walijui. Jina la Charles ni baada ya mimi kusoma vizuri na kubatizwa pale Moshi mjini ndio nikapata ile jina, kwa sababu kuna asili ya kuzaliwa na majina ya asili. Halafu kwa upande wa Kristo ukitaka kubatizwa unaambiwa chagua jina. Hili jina kidogo nimelichagua mimi mwenyewe wakati niko Moshi, lakini jina la asili na hata nilosoma nalo, ukienda pale ukipekua kwenye makablasha pale Chanika Handeni shule ya awali utakuta Chauka Yona Danga.
Naam, hayo ni maneno ya mzee Chauka Yona Danga. Sisi bado tupo kitaa, bado tupo kitaa, bado tunaendelea kutafuta story pamoja na harakati ambazo zinazoendelea, na yeyote ambaye anahisi ana changamoto na anatamani zifike kwa wahusika asiache kusubscribe, lakini pia na kuacha comment yake pale chini ili tuweze kuiona na kumsearch tuweze kukutana naye. Asante sana, mimi ni Swazi Master, Swazi wa Kitaa.